Erling Haaland anaweza kushtakiwa na chama cha soka England FA kwa kukosoa uchezeshaji wa waamuzi wa mchezo uliozikutanisha Manchester City dhidi ya Spurs juzi Jumapili. Mchezo huu wa Premier League ulimalizika kwa sare ya mabao 3-3, ambapo Haaland kupitia mtandao wa X alionekana kukosoa uamuzi wa mwamuzi wa kati Simon Hooper. Man City ilionekana kuelekea kufunga bao la ushindi kupitia Jack Grealish dakika za lala salama, lakini mwamuzi Hooper alisimamisha mchezo baada ya awali kuruhusu uendelee kuchezwa. Haaland alichezewa faulo na beki wa Spurs katikati ya uwanja akaanguka na kuinuka kabla kumpa pasi Grealish aliyekuwa akielekea kuonana na kipa Spurs. Mwamuzi Hooper akapuliza filimbi. Uamuzi huo ulimfanya Haaland kujawa na hasira kiasi cha kumlalamikia mwamuzi na kusababisha kuonesha kadi ya njano. Kutokana na tukio hilo, Haaland sasa ipo katika hatari ya kuadhibiwa na FA kwa kukiuka kanuni inayosimamia maoni ya mitandao ya kijamii au matamshi yaliyotolewa kwenye vyombo vya habari. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta alishtakiwa na FA kwa maoni aliyotoa kuhusu uamuzi wa mechi yao dhidi ya Newcastle ambapo alipoteza kwa bao 1-0 mwezi uliopita.